Ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji na karibu katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo siku nyingine nzuri kabisa Jumatatu Oktoba 25, 2021, ni siku nyingine nzuri tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini awali ya yote ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kubaki na kutuchagua sisi kama daraja bora katika kukufikisha taarifa mbalimbali popote pale ulipo. Na moja kwa moja nikianza udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele, liko limeandika ujenzi daraja la JPM wadaiwa kuhujumiwa. CCM yasema madai hayo ya mradi huo wa bilioni 700 lazima yachunguzwe. Habari inaendelea katika ukurasa namba 2. Rais Ndayishimiye aipongeza CRDB kuimarisha uhusiano. Diwani jela miezi 6 uharibifu wa mali. Lakini pia kuna habari inasema RAAC yaitaka TAMISEMI iwajibishe waliotumia vibaya fedha za halmashauri. Habari inaendelea katika ukurasa namba 3. Katika yaliyomo kuna habari inasema katika ukurasa namba 4, zahanati iliyojengwa kwa miaka 28 kijijini. Mti wa maajabu sasa kuwa kivutio cha utalii. Lakini pia kuna habari inasema Pinda awaonyesha wasomi fursa kilimo. Habari inaendelea katika ukurasa namba 18 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Uhuru Kweli Daima katika ukurasa wake wa mbele, liko limeandika maagizo ya Samia sekta ya habari, kasi utendaji bandari da ya mkosha Rais Ndayishimiye. Makala 17 CCM wajitokeza kutaka jimbo la Ngorongoro. Habari inaendelea katika ukurasa namba 4. Dr. Mpango aonyesha viongozi wasioshirikiana wizarani. Habari hii inapatikana katika gazeti la Uhuru Ukweli Daima. SMZ yaahidi ushirikiano uanzishwaji chuo cha bima. Habari hii utapata katika ukurasa namba 10. Shaka waonya watumishi vimeo. Habari hii utapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Nikiachana na gazeti la Uhuru Ukweli Daima na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele lilikuwa limeandika Samia ataka teuzi zilete uwajibikaji. Habari hii utapata katika ukurasa namba 4. Mgogoro, rais ameendelea kutupa heshima na kipaumbele kikubwa. Habari hii utapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Majira. Vigogo manispaa Kigamboni kufikishwa mahakamani da. Yumo AG mkurugenzi DC ni katika sakata la mfanyabiashara kudai kufutiwa umiliki wa ardhi, afikisha kilio chake kwa Samia. Habari inaendelea katika ukurasa namba 4. Rushwa bado kikwazo katika kukabiliana na ukatili. Serikali yaipongeza kampuni ya Jatu PLC. Habari utaipata katika ukurasa namba 4 katika gazeti la Majira. Naweka chini gazeti la Majira na kamata gazeti la Mwana Spoti katika ukurasa wake huu wa mbele liko limeandika chekeni tu, sisi bado tupo sana. Simba yaangukia shirikisho, Galaxy ya tibua rekodi da, Mo avunja ukimya, Tambwe aanza kulialia. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa mbele huu katika gazeti la Mwana Spoti. Biashara United yasepa usiku da, Yanga yashtukia ya bana masta Nabi kutesti kwa mafande. Tuchel huyu Lukaku fresh. Habari hii inaendelea katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia kuna AFL EPL ambapo kesho Jumanne kuna Arsenal Leeds. Mchezo huu utapigwa saa 3:45 usiku Emirates. Nikiachana na gazeti la Mwana Sport na kamata gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mbele liko limeandika Rais Samia asisitiza uwajibikaji, awataka viongozi wateule kuwajibika kwa wananchi ili walete tija. Makamu wa Rais na Waziri Mkuu Waungana naye kuwafunda viongozi. Habari inaendelea katika ukurasa namba 4. Siku 65 za moto ni zilizobaki kabla ya vigogo wanaolalamikiwa kuhalalisha uvamizi wa ardhi kupelekwa mahakamani. Waliojenga majumba kwenye viwanja vya Iqbal matumbo joto. Habari zote zinaendelea katika ukurasa namba 2. Ulanga Ihelela Ihelepa. Waziri wa madini Dr. Doto Biteko ana ushuhuda wa mabadiliko makubwa biashara ya madini Mahenge. Asema mwaka 2018 biashara ya madini wilayani Ulanga ilikuwa chini ya milioni 20, hakuna mwaka jana ikapanda hadi kufikia bilioni 2.8. Habari zote zinaendelea katika ukurasa namba 4. Kaliua ya mshukuru Rais Samia, serikali kuangalia mfumo wa utawala wa sheria kuondoa vikwazo vya uwekezaji. Hatima ya Biashara United mikononi mwa CAF. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 26 katika gazeti la Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huu wa mbele likiwa limeandika mitihani ya uuguzi yavuja, wanafunzi watumiana kwa WhatsApp, Telegram, NACTE yashtukia mchezo na serikali yakiri kuna tatizo. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Upungufu wa mbolea tishio balaa la njaa, sababu wanaume kuathirika zaidi tatizo la afya ya kiakili. Habari hii utapata katika ukurasa namba 6. Uamuzi wa Jaji Siyani hatua kwa hatua. Habari hii utapata katika ukurasa namba 4. Shilingi 200 bilioni kukopesha wadau sekta ya madini. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 8. Waliogombea Chadema 2020 waibuka na mkakati mpya. Habari hii utaipata katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huu wa mbele. Naweka chini gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la The Champion katika ukurasa wake huu wa mbele likiwa limeandika Manchester United yapigwa 5-0 nyumbani, Real Madrid waichinja Barcelona kwao, kiungo Simba aipa ubingwa Yanga, Chama ibua Feitoto Yanga, wazee wa kubeti mkeka wikendi ndani, kocha Simba ataja kumrithi Ndayiragije Geita Gold, Simba yaende shirikisho Afrika kinyonge. Habari zote zitazipata katika gazeti la The Champion. Mtazamaji, mpaka hapo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania katika siku hii ya leo. Ni kushukuru sana kwa kubaki nasi, naendelea kutuchagua kama kituo chako na daraja bora katika kukufikishia taarifa mbalimbali.